Habari yako, naitwa nani?
Naitwa Rumbano.
Katika maadhimisho haya ya siku ya wajane duniani ambapo wanawake wajane wamekusanyika katika viwanja hivi vya Mnazi Mmoja kuadhimisha siku yao ya wajane, wewe kama mdau na mwanajamii katika siku hii ya wanawake wajane duniani umeipokeaje na una lipi la kuiambia jamii pamoja na serikali juu ya wanawake wajane waliokusanyika katika eneo hili?
Mimi na kwanza nimefurahi, na mimi mwenyewe ni mjane namba 1, na jambo kubwa la kuweza kuiambia serikali ni kwamba watu angalie kwa jicho la pembeni wajane, kwa sababu wajane tulio wengi tuna nguvu ya kiutendaji, sawa, na kuna baadhi ambao wao hawana uwezo wa kiutendaji, lakini serikali kama serikali, kwa sababu mjane huyo huyo ambaye maisha yake ni ya chini, lakini bado ni mlipa kodi, anapochangia chochote katika jamii lazima naye anakuwa amechangia nini? Kodi. Kwa hiyo tunaomba kwa wale wazee ambao wamefikia miaka 60 wapewe kipaumbele wajane kwa ajili ya kupewa kwanza bima ya afya. Halafu pili tunaomba wajane kama wajane tupatiwe mitaji. Yaani tupewe mikopo ambayo isiyokuwa na riba kubwa, kwa sababu sisi tunavyopewa hizo mikopo ya riba ina maana tunapitia hatua za kunyanyasika, kuuziwa majumba. Mimi hapa ninaongea ni pia nyumba yangu mpaka saa hizi inahitaji kuuzwa wakati wowote na benki kwa kushindwa kulipa, kwa sababu wao wanavyokopesha na kukopesha kwa riba. Hela ndio kopa ni ndogo, lakini bado inafanyaje? Inaendelea kuzaa kutokana na biashara zenyewe hakuna na mitaji hatuna. Kwa hiyo tunaomba serikali itujali sana wajane, kwa sababu wajane ndio jeshi kubwa. Wajane ni kina mama na kina mama tunaweza, na tunamuunga mkono sana wajane. Mheshimiwa Samia mama yetu Hassan Suluhu anapambana sana na makundi maalum, lakini makundi maalum hayo hayafikiwi yale walengwa, kwa sababu kama wanavyosema kwamba wajane au watu wa hali ya chini wapewe labda jambo hili, zinapelekwa kwenye serikali za mitaa, zinapelekwa kwa maafisa maendeleo. Afisa maendeleo ni kiongozi wa kuweza wewe kukusimamia na kukuongoza, lakini wao wanapopewa zile fursa, ina maana wengi wao haziwafikii kwa sababu wamewekewa masharti magumu. Kwanza watafute makatiba, sio wakatafute vitu gani. Kwa hiyo unakuta mjane kwa muda ule yeye hana nini, hana uwezo huo wa kuweza kupata. Lakini mjane ana nguvu. Nafikiri mmeona wajane wengi ni wafanya biashara, ana uwezo wa kukopeshwa na kufanya biashara, kwa sababu kufiwa sio kwamba wewe tumefiwa maisha yote, hapana. Kwa hiyo tunaomba serikali itujali wajane kama wajane, na sisi tuko pamoja naye Mama Samia, na tunahakikisha kwamba mitano tena atachukua kwa kupitia nguvu kubwa ya wajane, ila walengo wafikiwe walengo wenyewe. Viongozi wa wajane wapo, wanatakiwa waunganishwe viongozi wa wajane waweze kupokea fursa zao ambazo zinatokea, sio wapitie kwenye serikali za mitaa au zipitie wapi. Hilo itakuwa kwetu sisi itakuwa ni ngumu kufanyaje kutufikia sisi walengwa. Na chengine nataka kuwasapoti kwamba kina mama wajane, unapokuwa mjane sio kwamba eti umefiwa ndio kwamba wewe huna maisha umekata tamaa. Utakiwi kukata tamaa, kwa sababu utakapokuwa umekata tamaa ina maana umemkufuru Mungu, na Mungu hapendi kuonekana kwamba yeye amekosea. Mungu huwa hakosei, analolifanya liko sahihi, na anapomuondoa yule kwa muda wake, na maana na wewe muda wako utafanyaje? Utafika. Leo ametangulia huyu, kesho atatangulia huyu. Kwa hiyo ninachosema kwamba wajane tujipe moyo, tupambane, tuangalie maisha ya mbele, tuone sote kwamba tuko pamoja na tunaweza. Mwanamke yoyote hashindwi na jambo, atabebana na mtoto wake mpaka anahakikisha atafanikisha. Kwa hiyo wajane tusife moyo, tupambane, tujitume.
Shukrani sana.